Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mihayo Juma N'hunga, amesema miaka 56 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar imeendelea kuimarisha udugu wa asili kati ya wananchi wa pande hizo mbili. Akizungumza katika mahojiano maalum kwa njia ya simu na mwandishi wetu Asha Haji, naibu waziri huyo amesema wananchi wanapaswa kujivunia matunda hayo ya muungano huu adhimu na wa kipekee ulimwenguni.
Kumbukumbu hizi zinatukumbusha mengi, miongoni mwao kwamba ni ule uzalendo na muono wa mbali ambao wenzetu walijicommit kuyatekeleza ndani ya taifa letu, lakini waliona busara na ule historia na udugu tuliokuwa nao kuunganisha mataifa haya mawili ambayo mpaka leo yamezalisha udugu uliokuwa wenye kuleta manufaa na maendeleo. Nanyi mnaona na wananchi wanaona namna ambavyo kumekuwa kuna mahusiano baina ya pande mbili hizi ambayo yanategemeana katika kila kitu, katika sekta ya biashara, sekta ya elimu, masuala ya shughuli nyingine za kijamii, ili mradi katika zile huduma zote za msingi zinaweza kutegemeana na zimekuwa zenye kuleta tija ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mmoja kwa upande wake amekuwa akifanya jambo, lakini uhuru wa watu wetu katika mazingira yao ya kufanya baadhi ya mambo yao pia imekuwa ni jambo la busara ambalo leo tunaadhimisha miaka 56 ikiwa kwa amani kabisa na kwa namna ya pekee. Maanake tuna amani, tuna uhuru, ikiwa hatujatetereka kama ambavyo wenzetu walijaribu mataifa mengi. Na nyinyi waandishi na Watanzania wanafahamu kwamba haikuwa Tanganyika na Zanzibar pekee walioingia kwenye muungano ndani ya bara letu la Afrika, lakini wapo wenzetu wa Senegal na Gambia na baadhi ya mataifa mengine waliojaribu kuingia katika muungano huu, lakini sisi wazee wetu walipotuunganisha mataifa haya mawili na kuwa na muungano wenye serikali mbili ambazo kila mmoja ana uwezo wa kuongoza katika eneo lake na kupeana uhuru wa kufanya baadhi ya mambo ya kiutawala katika eneo lake. Kwa hiyo tunakumbuka, tunafanya kumbukizi hizi za muungano ikiwa tupo katika mazingira ya amani, salama na muungano wa pekee katika bara la Afrika na dunia.
Moja kati ya mambo ambayo yanapigiwa mfano matunda ya muungano ni kuleta maendeleo kwa wananchi kupitia miradi mbalimbali ambayo imekuwa ikitekelezwa katika pande hizi mbili, ikiwemo mradi mkubwa wa TASAF. Ni kwa kiasi gani wananchi wa visiwani Zanzibar kupitia muungano na miradi hii wamenufaika?
Ukweli miongoni, na kushukuru, ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yenye faida na tija kubwa sana kwa wananchi wa Zanzibar pamoja na mradi huu mkubwa wa kaya ya maskini, yani TASAF. Yote tangu ulivyoanza TASAF 1, TASAF 2 na TASAF 3, ikiwa sasa hivi pia ya viongozi wetu washaingia saini ya kufanya TASAF 3 2. Maana yake programu hii imewasaidia na imekuwa yenye tija kubwa sana ndani ya visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Imekuwa na tija kwa sababu zimekuwa na kwanza ubunifu wa hali ya juu wa miradi na aina ya mipango ambayo wanakaya wenyewe wanapaswa kuibuni. Lakini la pili ni aina ya ule utaratibu wa kutoa ruzuku kwa kaya zile. Maana yake ni utaratibu na utamaduni ambao kwa kweli unawasaidia watu kutokana na hali zao na kipato chao. Kwa hiyo ni programu ambayo imekuwa na tija kubwa sana ndani ya visiwa hivi, na ukweli ukienda katika familia na kaya ambazo hizi ukibahatika kuzitembelea, unaweza kuona mabadiliko makubwa ya kimaisha ya watu ambayo wamekuwa sasa wanaishi tofauti na walivyokuwa hapo awali. Watu wameweza kupunguza ile hali ya umaskini kutoka asilimia fulani kwenda asilimia kadhaa. Ingawa sasa tunashereheka miaka 56 ya mapinduzi, ikiwa tumeshaingia sasa katika awamu ya tatu ya pili, yani TASAF 3 2, ikiwa tayari sasa inataka kwenda kutekelezwa kwa manufaa ya kuwafikia watu Wengi zaidi. Jua mwanzo program ilikuwa imechukua katika study, maanake kuna watu waliweza kukubali kuingia, lakini kuna ile ilikuwa tunasema kulikuwa kuna mkanganyiko wa baadhi ya watu na dhana ambayo watu hawakuitegemea kwamba serikali inaweza kutoa ruzuku hizi kwa watu bila kuwa na malipo yoyote. Lakini
Ni Mihayo Juma N'hunga huyo ambaye ni naibu waziri ofisi ya makamu wa pili wa rais kule Zanzibar, kwa akizungumza na mwenzangu Asha Haji kuhusiana na maadhimisho ya miaka 56 ya muungano ambayo yanaadhimishwa hii leo. Tuelekee kule Kilimanjaro ambapo waziri wa viwanda na biashara Innocent Bashungwa amewataka wenye viwanda vya sukari nchini kurejea mikataba ya uzalishaji walioafikiana na serikali ili kujiridhisha iwapo inaenda sambamba na masharti waliokubaliana. Bashungwa amesema hayo mkoani Kilimanjaro alipofanya ziara katika kiwanda cha kuzalisha sukari cha TPC ili kujiridhisha na hali ya uzalishaji viwandani hapo.
Sasa baada ya kutembea TPC na watumia ujumbe Kagera Sugar, Mtibwa na Kilombero Sugar, nendeni kwenye ile mikataba ya kubinafsisha viwanda vyenu, kuna malengo ya serikali tuyaweka mle. Nitapita kwenye viwanda hivi kujiridhisha kama yale malengo mmeyatimiza kwa mujibu wa mkataba, na kama hamjayatimiza basi mtakuwa mnatukwamisha kama nchi, kwa sababu tulibinafsisha viwanda hivi kwa malengo mahususi. Na Mheshimiwa Rais Magufuli alivyoingia madarakani mwaka 2015 akaweka malengo kwamba kwenye kujenga uchumi wa viwanda lazima kama nchi pia tujitegemee katika uzalishaji wa sukari.
Viwanda vinne Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, Kilombero Sugar na TPC wakati vinabinafsishwa vilipewa malengo ya kuongeza uzalishaji wake. TPC kilipobinafsishwa mwaka 2007 kilipewa malengo ya kuzalisha tani 75,000, lakini kwa sasa kinazalisha tani 100,000 kwa mwaka. Aidha, Waziri Bashungwa ameonya wafanyabiashara wanaosambaza sukari nchini ambao wanatumia kipindi cha mfungo kuongeza bei ya sukari kuwa serikali haitawafumbia macho kwa kufanya kitendo hicho.
Ndani na vyombo vya ulinzi na usalama wako wanachunguza mikoa yote. Wale wafanyabiashara ambao mnataka kuleta ujanja ujanja kipindi kama hiki ambacho ndugu zetu Waislamu wameanza mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunapambana na corona, mambo ya logistics duniani mnajua yamekuwa na changamoto. Sasa kuna wale wafanyabiashara ambao wanajua kwamba huo ndo kipindi chao cha kupata utajiri bila kusweti. Sasa ole wenu, tukiwabainisha si kuwafutia tu leseni, yani tuna blacklist moja kwa moja, hamtaweza kupata leseni mahali popote hapa nchini.
Huyo ni waziri wa viwanda na biashara hapa nchini Innocent Bashungwa. Turejee taarifa nyingine ambayo hii nayo inahusu muungano, ambayo ni taarifa ambayo tungeweza kusomea hapo awali, lakini kulingana na changamoto mbalimbali kuja tukusomea sasa hivi. Taarifa hiyo ni kwamba spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pius Msekwa ametoa rai kwa Watanzania wote kuwaunga mkono viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambao wameonyesha dhamira ya dhati ya kuulinda na kuenzi muungano. Mzee Msekwa ametoa rai hiyo katika mahojiano na TBC akiwa wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, ambapo hii leo Watanzania wanaadhimisha miaka 56 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Viongozi wetu wameweza kulinda muungano wetu huu kwa miaka 56, na si kiongozi mmoja, wamekuwa wakipokezana. Kiongozi wetu wa kwanza Mwalimu Nyerere na Mzee Karume waliupeleka mpaka hapo walipofikia. Wakapokea viongozi wengine, Mzee Mwinyi na mwenzake wa Zanzibar Salmin Amour, wakauendeleza mpaka hapo walipofikia. Baada ya hapo wakaja viongozi wengine nao wakaendeleza mpaka hapo walipoishia. Leo tuko kwenye awamu ya 5 kwa upande wa bara, kwa upande wa muungano, na awamu ya 6 kwa upande wa Zanzibar. Wote hao wameweza kusimamia muungano wetu, umekuwa imara mpaka leo.
Hawahitaji ushauri wowote. Wanachohitaji ni kuungwa mkono na wananchi wote, yaani katika maelekezo wanayoyatoa tuwasikilize na tuyafuate maelekezo yao na kuyatekeleza kwa ukamilifu.
Pia Mzee Msekwa ameelezea anavyokumbuka harakati za kuanzishwa kwa muungano huo, wakati huo akiwa kama karani wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
6 mwezi Aprili kama leo ilikuwa vile vile ni siku ya Jumapili kama leo. Mimi nilikuwa katibu wa bunge, na jana yake Jumamosi ndio bunge lilikuwa limeridhia makubaliano ya muungano. Makubaliano ya muungano yalikuwa yametiwa saini baina ya Rais Nyerere na Rais Karume wa Zanzibar. Yakaja lazima kwa kuwa ni makubaliano ya kimataifa, ni sheria inataka yaridhiwe na bunge ili kuwa halali. Hiyo kazi ilifanyika jana yake tarehe 25 na sasa na kazi hiyo ilimalizika jioni jioni karibu na saa 2 hivi za usiku. Kwa hiyo tarehe 26 kama ya leo na saa kama hizi, mimi nilikuwa Ikulu nimempelekea Rais Nyerere ile sheria sasa aitie saini yake ili iwe sheria ya nchi. Ndiyo bahati niliyokuwa nayo mimi siku ya tarehe 26 mwezi wa 4.
Naam, huyo ni Mzee Pius Msekwa ambaye alikuwa spika wa bunge kipindi cha nyuma, ni spika wa bunge mstaafu huyo mtazamaji, na unaweza kuona hiyo video ilikuwa kama vile haijatulia. Video imefanyika kwa mahojiano yamefanyika kwa njia ya WhatsApp, kwa hiyo changamoto mbalimbali za kimtandao. Tazame taarifa nyingine ambapo mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amewatahadharisha wafanyabiashara watakaobainika kuuza sukari kinyume na bei elekezi iliyotolewa na serikali kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Tahadhari hiyo imekuja kufuatia tamko la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kuwataka wakuu wa mikoa na wilaya nchini kusimamia upatikanaji wa sukari kwa kuhakikisha inauzwa kwa kuzingatia bei elekezi katika kipindi cha mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhan. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Kilio cha wananchi kutokana na kupanda kwa bei ya sukari kimesababisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuagiza wakuu wa mikoa na wilaya kote nchini kusimamia upatikanaji wa sukari kwa kuzingatia bei elekezi. Katika kutekeleza agizo hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ametembelea na kukagua baadhi ya maghala ya bidhaa za chakula na kubaini kuwepo kwa sukari ya kutosha.
Sukari kwenye mkoa wa Mwanza na mikoa jirani ipo ya kutosha. Tumeshaanza kusikia mawakala wanauza kwa bei iliyoelekezwa.
Mongella ambaye ametembelea ghala la wakala wa usambazaji wa sukari kanda ya Ziwa VH Shah amewatahadharisha watakaojaribu kupandisha bei ya sukari.
Lakini huko vichochoroni kuna watu wameanza kama kuleta speculations za kutaka kupandisha bei. Yeyote atakayethibitika anapandisha bei ya sukari atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Tungependa sana Ramadhani ipite kwa amani na wenzetu wakati watekeleza nguzo hii muhimu ya kiimani, basi wapate mahitaji yao yote ya msingi bila tatizo.
Bei ya sukari kwa kilo moja mkoani Mwanza imekuwa ikiuzwa kwa shilingi 3,000 hadi 3,500, wakati bei elekezi iliyotolewa na serikali kwa mkoa wa Mwanza ikiwa ni shilingi 2,900.
SUDECO anafanya vizuri bei ya kijumla na kirejareja, sisi napata mwongozo wa SUDECO.
Kutoka Mwanza, Reginald Ndesika, TBC.
Kule mkoani Shinyanga ambapo katibu mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Joseph Nyamuhanga ameagiza viongozi na watendaji wa mkoa wa Shinyanga kuhakikisha wanasimamia mradi wa machinjio ya kisasa ili ukamilike ndani ya miezi miwili ili wananchi wa mkoa huo waweze kunufaika nao. Akizungumza mara baada ya kutembelea mradi huo mjini Shinyanga, Nyamuhanga amesema hatua hiyo inalenga kuboresha miji inayotekeleza miradi kama hiyo kama ilivyokusudiwa na serikali.
Kazi inakamilika ndani ya mwezi Mei kufikia mwisho tarehe 30 Mei 2020, lakini na vifaa ambavyo vinatakiwa vifungwe kwenye machinjio ya kisasa zile zimefungwa. Vifaa hivyo vimefungwa kufikia tarehe 15 Juni 2020 kabla ya mwisho wa utekelezaji wa mradi huu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jacinta Mboneko amesema tayari uongozi wa wilaya hiyo unasimamia kwa karibu makandarasi wote wanaotekeleza miradi ya maendeleo ili iwe na tija.
Tumesema tutakuwa tunaenda nao sambamba. Pale ambapo tunaona hawafanyi vizuri, sisi kama serikali lazima tuwaelekeze kufanya vizuri, na pale wanapo sita sita tutaendelea kuwasimamia wafanye vizuri.
Shinyanga ni miongoni mwa mkoa uliobahatika kuwa na miradi ya maendeleo ya kimkakati ikiwemo miradi mingine ya barabara na masoko katika maeneo ya miji. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoani Simiyu kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imewafikisha mahakamani watumishi watatu wa halmashauri ya wilaya ya Busega kwa tuhuma za makosa mawili ya ubadhirifu wa shilingi milioni 24 za mradi wa upimaji wa viwanja wilayani humo. Alitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Simiyu Joshua Msuya amesema kuwa watumishi hao ambao ni Magesa Aspenas Magesa, afisa ardhi Raymond Mahendeka, fundi mchundo na Agustina Kitau, mhasibu msaidizi, wamesomewa mashtaka dhidi yao katika mahakama ya wilaya ya Bariadi.
Katika shtaka la kwanza ilielezwa mahakamani hapo kuwa kati ya Juni 4 na Septemba 30 mwaka 2019 katika eneo la Nyashimo wilayani Busega, washtakiwa hao kwa pamoja waliandaa hati ya malipo ya uongo ikionyesha kuwa viwanja 2200 vilivyopo kata za Mkula, Lamadi na Nyamikoma kuwa imesainiwa na watu mbalimbali na kufanikiwa kulipwa bila uhalali wowote kiasi cha shilingi milioni 24,974,000, jambo ambalo si kweli na kinyume na vifungu namba 333 na namba 335 kifungu kidogo b kifungu kidogo i na 337 vya kanuni ya adhabu.
Katika hatua nyingine, Msuya ametaja shitaka la pili kwa washtakiwa hao.
Ikiwa kwa pamoja kati ya tarehe 5 walifanya udanganyifu kwa kutumia hati ya malipo namba 473116 V 1902668 iliyokuwa na kiasi cha shilingi milioni 42,524,000, ambapo kati ya fedha hizo shilingi milioni 24,974,000 zilikuwa ni malipo hewa. Kosa hili ni kinyume na vifungu namba 342 na 337 vya kanuni ya adhabu.
Msuya amesema pamoja na kukana mashtaka hayo, washtakiwa wa pili na watatu wameshindwa kutimiza masharti ya dhamana ambayo yanamtaka kila mshtakiwa awe na wadhamini wawili ambao ni watumishi wa serikali na kutakiwa kusaini dhamana ya shilingi milioni 10 kila mmoja na kuwasilisha hati zao za kusafiria. Kule jijini Arusha, wakazi wa kata ya Singisi wilayani Arumeru mkoani Arusha ambao nyumba zao zilisombwa na maji yaliyoambatana na maporomoko ya udongo wameomba serikali wasaidie mahitaji ikiwemo chakula pamoja na maeneo mengine ya kujenga kutokana na makazi yao ya sasa kuwa maeneo hatarishi. Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya hiyo Jerry Muro aliambatana na kamati ya maafa ya wilaya, Kutembelea eneo hilo, wakazi hao wamesema kwa sasa wanaishi kwa shida kwa kujihifadhi katika vyumba vya madarasa ya shule ya msingi Sing'isi. Mwandishi wetu Sechala Kongola ana undani wa taarifa hiyo.
Madarasa ya shule ya msingi Sing'isi yamegeuka makazi kwa muda. Familia zaidi ya 10 katika kata ya Sing'isi nyumba zao zimeharibika vibaya, huku zingine zikikabiliwa na hatari ya kuanguka.
Wote salama. Hapo ndo nilikuwa nimelala na watoto wangu, mmoja na mume, mtoto wa pili alikuwa amelala chumba kile.
Baada ya kuanguka ule ukuta uliingia moja kwa moja na mafuriko ya maji. Tunatoka nje tukakutana tena na mafuriko ambayo yamebeba mawe, yamebeba miiba.
Kwa hiyo nilikuwa naomba tu serikali iweze kutusaidia sehemu ya kwenda kuishi, kwa sababu huku kwa kweli ni hatarishi.
Eneo la sasa changamoto ni mahitaji muhimu ikiwemo chakula.
Chakula. Sasa zile nyumba zao zilikuwa na machakula nini, chakula zote zimechukuliwa. Nashukuru tu mkuu wa wilaya unisaidie hilo.
Halmashauri ya Meru inabainisha hatua walizochukua.
Cha msingi ambacho tumekuwa tukifanya ni kuhimiza hizi tathmini katika ngazi ya kata, ngazi ya vijiji na kata zifanyike haraka. Baada ya kupata hizo tathmini, basi tutahakikisha haraka sana ule msaada ambao tunaweza kuutoa.
Kauli ya serikali wilayani ya Arumeru inatolewa kuhusu tatizo hilo.
Kwenye mshahara wangu nitatoa debe moja moja la mahindi kwa kila familia iliyoko hapa, na nyinyi mtajitahidi na wadau tuliokuwa nao. Kama mimi nimeleta mahindi, mwingine ataleta maharage. Tumeelezwa changamoto moja ya uhaba wa maeneo ambao umesababisha wananchi wengi kupanda juu milimani na kujenga nyumba. Nitoe maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri kupitia wakuu wa idara ya ardhi, tukae haraka tufanye tathmini, tujue ni wananchi gani ambao wana uhalali wa sisi serikali kuwatafutia maeneo mengine tukawapa.
Sechala Kongola, TBC, Arusha.